Mtazamaji wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama Jumapili ambayo tunafaa kumsifu Mwenyezi Mungu na kusema ni asante mbele zake, maana ameweza kutubariki na uhai. Hata kama unaweza kuwa umeamka ukiwa unayapitia yapi, Mwenyezi Mungu ako pamoja nawe. Mwenyezi Mungu anakutambua, anakuelewa na ataweza kukujibu kwa yale yote ambayo unaweza kuwa unapitia, maana ako na kusudi njema juu ya maisha yako. Basi karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo tutaweza kuendelea na kubarikiwa na neno lake kutoka kwa mtumishi wake Pastor Stephen Kivuva. Karibu tubarikiwe.
Barabara mpenzi mtazamaji, na kusabai tena katika jina la Yesu Kristo na Mungu wetu. Ni tumaini langu kwamba Mungu amekuwa pamoja nawe usiku kucha na ameweza kukulinda. Basi leo ikiwa ni Jumapili, kabla utoke uende kanisani, ningependa tuzisome neno la Mungu na tubarikiwe na ujumbe huu kutoka kwenye kitabu cha Isaya, mlango ni ule wa 43 mstari wa 19. Na ni tumaini langu kwamba Mungu atazidi kutusaidia ili kwamba tutokapo na kuelekea kanisani ama mahali petu pa kazi, tutazidi kuzidi kubarikiwa na neno la Mungu. Basi na tukapate kwanza kuomba. Baba na Mungu wetu, na kushukuru, nasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Ninakuomba ni kwa ajili ya mtazamaji wetu, ili kwamba ukaweze kumbariki, ukaweze kumsaidia na ukaweze Bwana Mfalme kumlinda. Na Bwana Mfalme, katika safari ya ujumbe wako tukaweze Bwana andamana pamoja hadi mwisho, tukushukuru na kusema asante. Wale wagonjwa, wale ambao wamelazwa hospitalini, wale ambao wako manyumbani, wote na wakumbuka Bwana, ukawafikie kwa njia zako ambazo ni kuu katika maisha yetu. Uwe pamoja nasi na hadi mwisho, tukushukuru na kusema asante. Kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu, tuomba na kuamini, amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye hicho kitabu ambacho nimesema Isaya. Isaya mlango ni ule wa 43 mstari wa 19, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Yasiyowezekana kwa Mungu, yasiyowezekana kwako, kwa Mungu yanawezekana. Na asubuhi ya leo ningependa uweze kuelewa na kujua ya kwamba kuna mambo ambayo tunaona hayawezekani kwa Mungu, kwetu sisi. Lakini yale yote ambayo unayaona yakiwa magumu, yale mambo ambayo unayaona yakiwa hayawezekani, hakika kwa Mungu yanawezekana. Mungu atatenda jambo jipya ndani ya maisha yako. Huenda pengine yale mambo ambayo umeomba, wewe jambo jipya ndani ya maisha yako, wewe chochote kipya ambacho kimetendeka ndani ya maisha yako. Ningependa asubuhi ya leo unapojiandaa, pengine uelekee kanisani, pengine uende mahali ambapo unaenda, ningependa kukutia moyo na nikujulishe ya kwamba pasipo na njia Mungu atafanya njia. Ile njia ya kazi iliyopotea, na unauliza hii njia itapatikana wapi? Ningependa ujue ya kwamba pasipo na njia Mungu atafanya kuwa na njia. Mungu atakusaidia na atakuinua, kwa sababu andiko la Mungu limesema litachipuka, hata hamtalijua sasa. Kuna mambo ambayo yatachipuka ndani ya maisha yako. Nitafanya njia hata jangwani, atafanya njia hata jangwani, na mito ya maji nyikani, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hawezi shindwa. Yale mambo ambayo unayaona yakiwa magumu kwako, yale mambo ambayo unaona hayawezekani, asubuhi ya leo ningependa ujue ya kwamba kwa Mungu hakuna jambo ngumu.
Kwa Mungu yote yanawezekana. Pengine biashara yako imeharibika na hauna njia nyingine. Pengine unaangalia mbele, unaangalia nyuma, hauoni, unaona giza. Ningependa ujue ya kwamba kunaweza kuwa na nuru gizani. Bwana Yesu na asifiwe. Nuru ya Yesu ikuangazie na ikuneemishe, kwa sababu Mungu pasipo na njia anaweza kufanya njia. Jangwani ni mahali ambapo pana ukavu mwingi. Jangwani ni mahali ambapo hapana matumaini, na pengine wengi wetu tumetembea kwenye jangwa, lakini Mungu ametuahidia kitu kimoja: njiani hata jangwani, hiyo jangwani atafanya njia, na njia ya ufanisi, njia ya ukweli, njia ya kuleta mambo mapya katika maisha yako. Yale ambayo unayaona hayawezekani, kwa Mungu ataweza kuyafanya yawezekane, kwa sababu yeye ni Mungu na yeye ndiye baba yetu. Tunamtarajia kila wakati na tunamwomba kila wakati na tunamtii kila wakati, na tunaomba Bwana azidi kutusaidia ili kwamba tukaweze kuona mwangaza wake, na yale yote ambayo tunazidi kumuomba akaweze kutufunulia, kwa sababu yeye ni Bwana. Mpenzi mtazamaji, umekaa jangwani na umeona ni kama mambo yamekauka. Umekaa katika hali ya utatanishi. Ningependa kukutia moyo, ningependa kukutia nguvu, na nikuambia kwamba mahali ambapo unaona mambo yakiwa mazito, mahali unaona watoto wamepotea, biashara yako imepotea, njaa ni imekukumba, hujui watoto wako jioni watakula nini, hujui utaanzia wapi na uende wapi na umalizie wapi. Jua ya kwamba jangwani, hiyo jangwa unayokaa, Mungu anaweza kuleta maji hata nyikani. Bwana Yesu na asifiwe. Tumngojee Mungu kwa wakati wake, na Mungu huyo tunayemuomba kila siku, huyo Mungu hata unapojitayarisha uelekee kanisani, ninataka kukutabiria kwamba Mungu atafanya njia pasipo na njia. Pale ambapo unaangalia na unaona hapa mimi siwezi, hapa mimi sasa siwezi nifanye nini, ningependa ujue ya kwamba Mungu atafanya njia pasipo na njia, na jangwani atafanya njia, na mito itaonekana nyikani. Bwana Yesu na asifiwe. Yale magumu ambayo unapitia, changamoto zote ambazo unapitia, usife moyo mpenzi mtazamaji. Mtarajie Yesu katika mambo yote, mtarajie Yesu na ataonekana kwako na utazidi kuona mwangaza wake, kwa sababu mwangaza wa Mwenyezi Mungu unapokuangazia utaweza kuona hayo mambo, na kwa sababu hata Biblia inasema hamtalijua sasa, kwa sababu itakuwa ni kama ndoto, itatokea kama ndoto. Yale mambo ambayo ulikuwa unaona yakiwa magumu yatawezekana kwako, na utaweza kuona ufanisi mwema, utaweza kuona nguvu yake Mwenyezi Mungu, naye Mungu ashindi kwa jambo lolote lile. Unapomwita Mungu aye kukujia kwa yale yote ambayo umemuomba, yale yote ambayo umemuita, yale yote ambayo umemuita. Na Mungu anasema ya kwamba tazama, nitatenda neno jipya sasa. Kwa hivyo hilo jambo ambalo umemwomba Mwenyezi Mungu litaweza kutendeka, na neno la Mungu limesema sasa. Umezidi kungojea Mungu kwa muda mrefu, lakini Mungu bado anaja kwako, ama yuaja kwako kwa mambo mema na kwa mambo mazuri. Usichoke na kumngojea Mungu, usichoke na kukaa katika uwepo wa Bwana. Kaa pale ukijua kwamba Mungu ako na uwezo. Kaa pale ukijua kwamba kunazo nguvu. Kaa pale ukijua kwamba Mungu atakusaidia. Kaa pale ukijua kwamba Mungu atakuneemisha. Kaa pale utulie kwake Mwenyezi Mungu, naye Mungu anaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Na jangwani kutaonekana njia, na nyikani kutapatikana mito ya maji, kwa sababu yeye ni Bwana. Bwana akulinde, Bwana akuneemishe na akutie nguvu, na kile ambacho unaona kikiwa kigumu kwa Mungu kitawezekana. Bwana akubariki na akuongoze na akulinde siku ya leo. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, nakushukuru, nasema asante ni kwa ajili ya mtazamaji wetu. Bwana, pengine amekaa bila matumaini, ninamwombea kwako ukampatie nguvu, pasipo na njia ukapafanye kuwa na njia, jambo jipya likatendeke, neno jipya likatendeke ndani ya maisha yake. Na Bwana Mfalme, hata jangwani ukafanye njia. Hayo wote ambao anapitia, Mungu wangu, namwombea kwako ili kwamba ukamfikie kwa njia spesheli, ukamuongoze kwa yote Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu. Uwe pamoja nasi na ukatulinde na ukatuongoze mchana wa leo, na tukiona ufanisi wako njiani tukushukuru na kusema asante. Uwe nasi na utulinde na utuongoze na uwe nasi daima dawama, na hadi Bwana Mfalme tukiona mapenzi yako yakizidi kutendeka ndani ya maisha yetu, tutakushukuru na kusema asante. Tuongoze na tutie neema, katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu, tuomba na kuamini, amina. Bwana akubariki mpenzi mtazamaji, na akulinde na akuongoze, na hadi wakati mwingine tutakapoonana tena majaliwa, uwe na wakati mwema na uzidi kubarikiwa na kipindi chetu cha baraka, cha Manyunyu ya Baraka kutoka runinga yako ipendayo, runinga ni Undugu. Uwe na wakati mwema na neno litaendelea. Bye bye. Shalom.
Yasiyowezekana kwa binadamu, kwa Mungu yanawezekana. Endelea na kumtumainia kwa kile ambacho unahitaji kutoka kwake, maana yeye ndiye ako na nguvu zote za kuweza kufanya yale ambayo unayaona ni magumu yakaweze kuwa ni yale ambayo umefanikiwa kwayo. Zile changamoto ambazo unaweza kuwa unapitia, kwa Mungu unaweza kupata msaada kutoka kwake. Endelea na kuamini, maana yasiyowezekana kwa binadamu, kwa Mwenyezi Mungu yanawezekana. Unaweza kuwa umelia sana, unaweza kuwa umekaa katika maombi sana, unaweza kuwa umeona mambo mengine ni mazito sana. Unaweza kuwa unajiuliza, kwa hii familia mimi nafanya nini? Nimezurura kampuni zote, nimezurura karibu maofisi, karibu mahali, kila mahali nimetembea kutembea nikitafuta kazi. Mungu anakuelewa, Mungu anakujua. Yasiyowezekana kwa binadamu, kwa Mungu yanawezekana. Unaweza kuwa hata katika hiyo familia umelia kilio cha ajabu, hayo machozi yako Mungu anayaona, ako na nguvu za kuweza kuyapanguza. Endelea na kumwaminia ukijua ya kwamba ako na nguvu zote. Unaweza kuwa umeitwa majina kulingana na ile hali ambayo uko, kulingana na yale ambayo unapitia, ukaitwa hiki na kile, lakini endelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu ukiamini ako na nguvu zote. Yasiyowezekana kwa binadamu, kwa Mwenyezi Mungu yanawezekana. Na kutakia Jumapili njema, Jumapili ya baraka. Unapojiandaa kwenda kanisani, enda ukiwa Mwenyezi Mungu amekubariki, ukiwa Mwenyezi Mungu amekutangulia, na ukaweze kuona ukuu wake. Neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe. Bye bye.